Kwangu mimi Simba itaingia kama underdog kwenye mechi ya kesho kutwa.
Kwenye mechi ya
Ngao ya Jamii. Naomba watu wasinihukumu. Mimi naongea kiufundi zaidi. Wataingia underdog, sio kwamba Simba anaingia kama hana uwezo wa kumfunga Yanga. Hapana. Nasema Simba anaingia kama mnyonge wa matokeo yaliyopita nyuma, kwa sababu Simba amedondosha alama zote alipokutana na Yanga. Ndio maana halisi na kwamba Simba anaingia kama underdog kwenye mechi na Yanga, kwa sababu tayari Simba anahitaji kwenda kuufuta uteja. Simba anahitaji kwenda kuwaaminisha mashabiki wake kwamba sasa hivi tumerudi kivingine, si ndivyo? Kwa hiyo Simba ataingia kinyonge kwenye hiyo mechi, lakini sio kinyonge kwamba Simba hawezi kumfunga Yanga. Hapana. Hiyo ni kiufundi zaidi, kwa sababu leo hii timu zetu za Kariakoo huwa hazina nidhamu ya kuheshimiana ndani ya uwanja, kwamba acha nikae nyuma nimsome mpinzani anapokuja, then mimi nicheze naye kutokana na ubora ambao aliokuwepo nao. Timu za Kariakoo hazipo hivyo. Njoo nije, njoo nije, mwenye ubora anakwenda kuhukumu. Ndo michezo ya Kariakoo Derby ilivyo. Hakuna timu inayokubali kuwa mnyonge. Kwa hiyo kimifumo zaidi sasa, mimi nakuja na wewe uje. Yule aliyokuwa kwenye ubora kwenye finishing ndo anakuwa yule mwenye ubora kwenda kumzuia mwenzake ndo anakuwa anakwenda kuini. Kwa hiyo kwangu mimi kwa sasa hivi kwa Simba ninaamini usajili uliofanyika ni mzuri, lakini sihitaji kusema kwamba labda tunaweza moja kwa moja kupata matokeo. Hapana, lazima nimheshimu opponent ambaye nakwenda kukutana naye, ambaye ni Dar es Salaam Young Africans, ambaye ndo mpinzani wangu, kwa sababu ameshanihukumu kwenye mechi nyingi sana. Lakini lazima niende kwa tahadhari kwamba huyu ni mtu bora kwangu ninapokutana naye. Ninapokutana naye huwa ananiadhibu. Simba na Yanga huwa hawaheshimiani. Yes, hiyo nimeiongelea mimi kama mimi Sam Simba, kwamba ingelikuwa mimi ndo naingiza timu yangu, Simba ile kama labda nimevaa viatu vya Fadlu Davids, ningewaambia Simba twendeni kwa tahadhari. Huyu mtu ametuadhiri sana kwenye mechi zote, mimi nimehakikisha nimehukumiwa na hawa mabwana. Lazima tukae nyuma tumwangalie anakuja na approach gani. Nikishasoma perform nini information ya kocha ambaye anaingia, kwa sababu Simba sasa hivi ndo watakuwa na shida sana kuijua Yanga, kwamba huyu kocha atakuja na mfumo gani, atakuja na ule ule aliocheza kwa Rayon Sports au atakuja kubadilika. Kwa hiyo itakuwa mimi kwangu kumaliza maneno kwenye mechi ya dabi itakuwa ni ngumu sana, lakini kwamba naenda kuwatahadharisha baadhi ya mashabiki wa Simba, tunahitajika tuingie kwa discipline, kwa sababu tayari Yanga na ubora ambao amekwenda kutuadhibu katika mechi mbili zote kwa msimu uliopita.
Pengine nani mwenye faida katika hizi mechi ambayo na kati ya Simba na Yanga ambaye anaweza kawa na faida zaidi katika hiyo mechi?
Mimi naamini wote wana faida, kwa sababu unapoanza ligi, kwa sababu pale ndo tunakwenda kuanza kufungua pazia la ligi, kila mtu anahitajika kwenda kuwaaminisha mashabiki wake kwamba timu yangu ni bora. Lakini pia unaweza ukashinda, lakini pia usiwe bingwa. Kwa hiyo kwa uhasimu wa Simba na Yanga, unapoenda kupata matokeo kwenye mechi ya awali, tayari unaenda kutengeneza mentality ya mashabiki pamoja na wachezaji. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakubali kuingia pale na kwenda kuadhibiwa, kwa sababu kisaikolojia yani confidence kwako wewe itakuwa imeshuka, au kisaikolojia itakuwa imepanda, au labda yani kelele zile za mashabiki, nyinyi nini sijui nini nini, itakuwa kidogo inaenda kukugharimu kwamba tayari umeonyesha udhaifu. Lakini hiyo haiendi kuwaathiri wachezaji ambao wanajituma ndani ya uwanja, kwa sababu tumeshuhudia Yanga tuliwafunga Tanga kwa mikwaju ya penalty, si ndivyo? Lakini Yanga hao hao wakawa mabingwa wa NBC. Kwa hiyo haileti picha maana halisi kwamba wewe kufanya vizuri kwenye hii mechi ndio utakwenda kuwa bingwa. Hilo mimi sitaki kuamini, lakini wote wana umuhimu wa kwenda kupata matokeo kwenye hiyo mechi.
Pengine hii ni mapema sana Young Africans kukutana na Simba, huenda walitakiwa wapate angalau hata mechi mbili tatu za kuonana.
Yaani kwangu mimi kama shabiki wa Simba, kwanza hata Yanga sitaki kukutana nao. Yeah, ningekuwa ni amri yangu sihitaji, kwa sababu light ingekuwa ni ule mzunguko wa ligi. Yani Simba acheze na Singida, Yanga acheze na Azam. Simba sisi tungejivunja tu kucheza na tungecheza na Singida tusicheze kukutana na Yanga. Blaza mapema tu. Sisi tungejivunja. Sisi tumeshajivunja FA. Azam Federation sisi tumejivunja tusikutane na Yanga.
Kumbe ndio sababu.
Kwa sababu kwanza hatuhitaji kuwapa pressure wachezaji, hatuhitaji kuwapa pressure mashabiki. Si ndivyo? Kweni wanavyotangaza sasa hivi kwamba mechi Hatuhitaji kutangaza mechi ambazo tunacheza pre-season kwa sababu ya kuto kuwapa pressure. Alotangaza mechi ya ushindi Simba ameshinda goli 2-0. Tukatajiwa hadi nani Jonathan Sowah na Bajaber wote waliofunga. Tuliwekewa kwenye peji ya Simba. Sasa iweje ya juzi tumefungwa tusiweke? Wao ndo wanatuharibu. Ukihitaji kuweka wazi weka. Kwani kuna shida gani? Kuna timu isiyofungwa duniani? Weka, acha uoga. Kama una timu bora tangaza. Ukiwekwa goli 4 weka kwenye peji, tumefungwa jamani, lakini tupo kwenye pre-season. Ila kwa sababu sisi tuna mashabiki wengine, sisi mashabiki wa Simba baadhi yetu vichwa maji, hatuelewi maana ya pre-season, hatuelewi wakati wa mechi za ushindani. Hivyo vitu hatuelewi. Kwa sababu mtu akifungwa kule, timu mbovu, hapana. Inahitajika waelimishwe. Baadhi ya mashabiki wengine ni vichwa maji, vichwa vimejaa maji, hawaelewi nini kutofautisha mechi za ushindani na mechi za pre-season. Ile ni mechi inayomuhusu kocha na wachezaji kuwatengeneza, kuingiza kwenye mifumo, si ndivyo? Kwa hiyo leo hii mkificha baadhi ya mechi tukifungwa, ziwekeni kama tulivyotangaza tulizoshinda. Nyinyi ndio mnaharibu mipango, viongozi, na hasa hasa msemaji. Yeye anakuja sasa hivi, tumekuja na programu ya hivi na hivi. No, acha uoga brother. Tumesajili wachezaji wazuri, tukifungwa nenda kwenye peji tangaza tumefungwa, lakini tunaandaa timu tuje kuonesha kitu. Kocha ile sasa hivi ndo ana uhakika na kile anachokifanya. Wachezaji wakitoka kule wawe tayari wameshika yale maelekezo yake. Sasa wewe unaogopa ogopa kutangaza matokeo. Tangaza baba, tumefungwa 7, tumefungwa 4, tangaza. Ya kawaida, kuna timu isiyofungwa duniani.
Za ndani pia sio kwamba katika mechi hiyo ambayo wamefunga goli 4-3 Jonathan Sowah akapewa nyekundu.
Hiyo bado sijaipata.
Sikia.
Acha urafiki basi.
Serious. Nisikia.
Inawezekana mimi hiyo bado sikuipata kama kuna red card, alafu kizingatia wenzetu wale jamaa walikuwa ndo siku yao ya birthday ya miaka yao toka waanze miaka 40 nafikiri toka wameanzishwa timu yao. Kwa hiyo ni lazima waingie na watangaze kwa sababu ni wakati wao na ndo siku yao. Waliamua kualika Simba kwamba ndo siku yetu ya kufanya sherehe. Sasa Simba wao walienda kuambia bwana, hii ni siri.
Wao kupandisha.
Ala siri. Kwani kuna ubaya gani babu kutangaza kama umefungwa 4? Wale ni tofauti na timu zetu za kibongo. Wao wakaingia kwenye peji yao wakapandisha mzigo.
Bwana, unadhani itakuwa vipi kama Young Africans wataendelea kufanya kile ambacho wamekuwa kikifanya katika kwa Simba wakawafunga katika ngao ya jamii? Huenda inaweza ikatengeneza taswira gani kwa upande wa mashabiki? Huenda wakamlaumu kocha au ikawa vipi?
Mimi kwenye ngao ya jamii kwangu mimi kama Sam Simba, timu ambayo itakuwa bora ndio itakwenda kupata matokeo. Si ndivyo? Usitegemee wewe upande muogo uje uvune mpunga. Utakachokipanda ndio utakachokivuna. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuwaombea Mungu wachezaji wetu waliosajiliwa waje wakliki, waje watuofe, tufute hii aibu. Tuifute hii aibu ya misimu yote.
Inawezekana.
Inawezekana kwa sababu kila kitu kwenye mpira kinawezekana brother. Yanga wao wamestruggle miaka 4, wakati huo sisi tulikuwa tuko bora, na safari hii sisi tumestruggle miaka 4 na wao Yanga wako bora. Kwa hiyo kinawezekana sisi tukawa bora msimu huu. Chochote kinawezekana kwa sababu kwenye ubingwa au kwenye ligi ni marathon. Yoyote ambaye atafanya vizuri atakwenda kuwa champions. Kwa hiyo mimi naamini kila mtu tunaanza hii ligi, kila mtu ana malengo. Na malengo ya Dar es Salaam Young Africans ni kuwa champions, na malengo ya Simba Sports Club ni kuwa champions. Kwa hiyo sasa ni nani atakwenda kufeli katika malengo yake? Kikubwa tungoje na kusubiri.
Mapema kabisa msimu uliopita wewe ulizungumza baada ya kuwatazama Yanga wakiwa katika pre-season yao walipowafunga Kaizer Chiefs wakachukua lile kombe la Toyota, ukasema Yanga naona wakiwa bingwa, na safari hii tumeona Yanga wameanza vivyo katika pre-season na kucheza mechi ya kirafiki na kuchukua kombe, japo sio kombe la gharama sana. Lakini kwa mtazamo wako unaonaje, Yanga ni hii ambayo itaendelea vile vile kuchukua ubingwa kila sehemu?
Yaani sitaki kuongea sana kwa sababu mimi Simba bado sijaiona, sijamuona Jonathan Sowah, Bajaber sijamuona, Elie Mpanzu wana communist gani pale katikati, sijamuona mtu Kaita, si ndivyo? Sijamuona mtu, yani ile chemistry ya Simba, Nabi Kamara, si ndivyo? Mikimbio yao, kuna mtu anakuja na Ema, Maema, si ndivyo? Kiungo wa mpira. Kwa hiyo nataka nije nione chemistry ya Simba. Wana mikimbio gani? Ni timu ya namna gani?
Tayari Yanga nimeiona, lakini Simba bado siwezi kwenda kuhukumu. Mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni. Ni lazima nije niione Simba, na sio muda mrefu nitakuja kuiona Simba Day. Na nitakapoiona nikajaribu kuiangalia kiufundi zaidi, nikikompea sasa, siku hiyo mimi ndo nitakupa majibu. Na tayari nitakuwa nishapata njozi yangu. Mimi bingwa namjua mapema, mechi ya kwanza tu mimi bingwa namjua. Yeah.
Tumalizie kwa Simba unavyoitazama, maingizo walioingiza bado itahitaji tena kuwafanya marekebisho kwa muda mrefu, kwa maana ya kuifanya iwe na muunganiko kwa muda mrefu.
Ya, mimi nilikuwa naongea kwamba bado eneo, yani nilikuwa mimi ujue uongozi wa Simba kama watakuwa wananisikiliza mimi, tutatengeneza timu nzuri sana. Nimeongea mimi juzi hapa. Simba kuna maeneo kama matatu tunahitajika tufanye maboresho. Fullback ya kushoto tayari tumempata huyu Naby Keita. Tayari nimeambiwa ni mzuri, mimi simjui. Si ndivyo eh? Simjui, sijawahi kumuona, siwezi kumjaji kwa sababu sijamuona. Inahitajika tupate namba 6 ya kutuliza timu. Kagoma ni mchezaji mzuri lakini ana pressure sana muda wote. Yaani muda wote ni mtu wa kugonga gonga tu, yeye kadi nyekundu, yani kama yeye nasoa. Si ndivyo? Kwa hiyo mimi nahitaji nipate namba 6 typical. Yaani mfano wake mimi kwa kweli watu wasinijaji vibaya. Sababu Khalid Aucho mimi ndo kioo changu. Kwa namba 6 ya Khalid Aucho ndo natamani tupate namba 6 na Simba pale. Mtu mwenye utulivu wa kuituliza timu. Umemwona Fabrice Ngoma? Ana asili ya kutuliza timu, lakini useme yule mzee wangu mimi alikuwa hana spidi. Nile mzee wa kudanki danki, mzee wa jogging. Lakini kama angekuwa na spidi, yani Fabrice Ngoma yule wa AS Vita ndo alikuwa anatakiwa, yule wa moto kweli kweli, yule wa Raja Casablanca wa moto ndo alikuwa akikaa pale, ndo ingekuwa babu tumemaliza. Alafu tumpate namba 8 playmaker ambaye anakuwa anaisababishia timu kuiwekea mpira ya mwisho, kufanya maamuzi kwenye finisher. Mimi nafikiri wachezaji watatu hao kwangu mimi ndo kilio. Eneo muhimu tu, maana sasa hivi ametoka Shabalala, mbadala atakayekuja pale ni nani? Ametoka Shabalala, ametoka Nouma. Ina maana ile sehemu ya pale ipo wazi. Hapo kina Mgoli sijui mnani huyu fullback namba 3 aliotoka Namungo ni beki mzuri, lakini pressure ya Simba mahitaji yake ni makubwa brother. So chuo kile cha kumfundisha mtu. Sisi wewe umesajiliwa tunahitaji matokeo. Ukifanya vizuri tutakusifia, ukifanya vibaya tutakukosoa. Si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini eneo la fullback namba ya kushoto, namba 6 na namba 10. Namba 10 tunaye Jean Charles Ahoua, lakini awali tu msimu haujaisha, msimu wa 24-25 Fadlu Davids akawa ameambia uongozi nahitaji namba 10. Ina maana kuna kitu ambacho anakihitaji. Sasa tumepata huyu mtu anaitwa Bajaber ambaye yale maeneo yote anacheza namba 7, namba 10, namba 11. Si ndivyo? Kwa hiyo ikimpendeza kocha anaweza kutupa kitu kama hicho. Na pia tukapata namba 8 ambaye huyu ndo tumesikia kwamba ndo box to box huyu ambaye anaitwa Kaita. Sasa mimi huyu sijamuona uchezaji wake, acha tuje tuone nini ambacho atatuofa. Lakini haya maeneo namba 6 na namba 3 mimi nahitaji tupate watu ambao wana uzoefu na wanakuwa na nidhamu ya ulinzi, sio kwenda kuataki. Na Simba walipewa ofa na Jeruti, anaitwa Jeruti,
Jeruti.
akaambia tafuteni mchezaji ambao nyinyi mnampenda, yani mwenye mapenzi na mashabiki. Mashabiki wengi kwa asilimia kubwa walimchagua Faisal Salum. Sasa Faisal Salum kwenye usajili wake kutoka Yanga kuja Azam kulikuwa kuna kipengele. Sijui unanielewa brother, kuna kipengele ambacho kipengele chake Yanga waliwaambia Azam mchezaji huyu hauzwi kwenye klabu yoyote ndani. Endapo atauzwa basi Yanga atatofanyika na B moja na something. Si ndivyo eh? Endapo akiuzwa nje ya mipaka ya Tanzania, Yanga atafaidika kwa asilimia 25 katika usajili wake. Sasa endapo Simba wangemchukua Faisal, ina maana wangetoa bilioni 1 kuwapa Azam, wangetoa bilioni 1 kuwapa Yanga. Alafu bado mchezaji hujakaa naye meza moja ambaye tayari matakwa ya Faisal alikuwa anataka kwenye mkataba wake fine C alikuwa anataka milioni 800, mshahara wake kwa mwezi alikuwa anataka milioni 40. Bado marupurupu, bado maposho. Simba hawana hela.
Jeruti akawaambia hivi, mimi nitalipa bilioni 2 kuwalipa Azam na kuwalipa Yanga. Nyinyi mtadili na mshahara na mkataba wake huu ambao wa fine C. Si ndivyo? Kila kitu msimamieni kuhusu huko. Mimi bilioni 2 nitazitoa. Simba wanahanya hanya brother. Azam juzi ameongeza miaka 3. Sasa mimi ndo narudi pale kuwaambia baadhi ya mashabiki wa Simba kitu ninachokiongea mimi, mnielewe. Simba uwezo wa kumchukua Faisal hawana. Hawana uwezo wa kumchukua Faisal kwa sababu uwezo tu wa kumchukua mchezaji kumpa milioni 800 na malupulupu mshahara milioni 40 hawana. Ujue kuna vitu ambavyo Simba wanahitaji ujamaa sana. Unajua enzi za Mrisho Ngassa anatoka Azam kwenda Simba alikwenda kwa mkopo. Yanga Azam walimsajili kutoka Yanga, Azam walimsajili kutoka Azam kutoka Yanga kwa milioni 60 kipindi kile Mrisho Ngassa wa moto. Bakhresa ni mwanachama namba 1 wa klabu ya Simba, ana hiyo kadi. Aliamua kuwatoa, kuambia vijana wake kina Yusuf, bwana mleteni huku Simba. Simba kipindi kile unga unga unga, akaja kumalizia mpira wake. Kwa hiyo Yanga akagundua hili linaweza likaja, kwa sababu Simba na Azam wana vina saba. Akajua kabisa kwamba haya, Yanga wakajua wana jicho la tatu, wakajua kuna uwezekano Azam huyu mchezaji hata wakimchukua wanaweza kumtoa kule. Kwani Azam kwenye mashindano haya wanakuja tu kucheza vitu ambavyo havieleweki. Hawana malengo. Azam hawana malengo kabisa kwenye ligi. Wachezaji wazuri wao hawataki kukaa nao. Kwa hiyo Yanga walijaribu kuitega huu mtego na kweli Simba walikuwa wanataka kuingia mle mle. Kwa hiyo mimi naamini walichokifanya Yanga na Simba, inabidi kama Simba na malengo na Faisal wasubiri amalize mkataba. Na tayari amesha saini. Kwa hiyo miaka 3. Kwa hiyo sijajua sasa watakwenda kwa mtindo gani. Aidha labda wasubiri hisani ya Bakhresa tena kuwaomba watoto wake kwamba bwana mwacheni huyo mtu aje huku la ya. Kwa hiyo mimi nataka kuambia mashabiki wa Simba wasiaminishwe vitu vya uongo kwamba tutamchukua mchezaji, tutachukua mchezaji yule, uwezo wa kumtoa pale kuja huku, uwezo huo ulikuwa sisi hatuna. Ya. Yani hata kama wangekuwa na huo uwezo, lakini kulikuwa kuna vipengele vinatubana. Lakini hivyo vipengele pia kuna mtu ambaye alikuwa na pesa yake kuja kujaribu kutegua hiyo mitego, sisi tulishindwa kuja kumlipa. Kwa hiyo lazima tukae kimya. Na baadhi ya mashabiki wa Simba msiniataki mimi ninapokuwa naongea ukweli, kwa sababu ukweli wangu mimi ukiniona labda nakukosea, mtafute bwana kubwa kuliko naye, ukae naye Matole, ufanye naye interview na wewe uje ubishane na mimi kwa hoja ya msingi, lakini sio kunitukana kwenye comment, haina maana yoyote.
Bwana, wape information yako bwana, mashabiki wako wakupatie hizi.
Ya mimi Sam Simba ni jina langu ambayo official kwenye mitandao ya kijamii. Instagram napatikana kwa Sam Simba. Facebook napatikana kwa jina hilo Sam Simba, lakini pia vile vile ukihitaji kunipata kwa namba zangu za simu napatikana kwa 0694 28 53 30. Hapo utakuwa umenipata kwa uharaka zaidi tuweze, kwa sababu sisi ni wana michezo. Kwa hiki kipindi cha usajili tunaweza tukabadilishana mawazo, kupeana updates za hapa na pale. Mpira ni urafiki, mpira sio uadui. Respect sana kwa mashabiki zangu, na waheshimu na wapenda. Kama blaza wangu mmoja yupo Marekani anaitwa Harun. Respect sana brother, mimi nakushukuru kwa kila kitu ambacho tunakuwa tunawasiliana mimi na wewe. Sisi wote ni ndugu na upo Marekani kikazi, lakini kama hivi tunapokuwa tuna join, unaponipigia simu tunapiga mastori mawili matatu mimi na wewe. Mimi nakutakia kila la heri sana brother kwenye maisha yako ya huko. One day utakaporudi TZ tutaonana brother. Yeah.
Shukrani sana.
Hamna noma brother.